Fresh niachie mimi. Haina neno. Haya. Irene.
Oh.
Hebu naomba nitie taxi pale mama.
Hamna shida.
Haya.
Tayari kashafika.
Nimekuja nina matatizo makubwa sana. Matatizo hayo mimi sikubali. Nimeona nije kwako ili uweze kunisaidia shida yangu.
Sawa, nimekusikia. Matatizo yako yote nitayamaliza. Mimi hayo yote nayaweza.
Sawa kabisa.
Hamna linaloshindikana kwangu mimi.
Asante, asante.
Nitakufanyia kila kitu
Nitashukuru sana. Naam.
na nitakusaidia.
Sawa sawa.
Tizama hapa uone matatizo yako yote.
Nini?
Mimi najua shemeji, wakati unatoka kule unafika hapa, nikajua kuna kitu cha ambacho kimekukuta wewe ili nitoe msaada. Lakini kuhusu hilo ondoa shaka shemeji. Hivi kama mtu una hela, eh? Unashindwa na kitu? Money sio, yaani pesa ndio inaongea. Kuna tatizo gani? Pesa ipo. Eh? Pesa ipo, kuna tatizo gani?
Sawa.
Hayo ninakwambia hivi, nenda kapumzike, kalale safi.
Sawa shemeji, basi kuwa makini. Lakini ameniambia akubali.
Mimi mwenyewe sikubali.
Na yeye kasema akubali. Kwa hiyo kuwa makini bwana shemeji.
Mwenyewe sikubali mpaka tone la damu.
Sawa shemeji. Sawa shemeji.
Mimi naitwa Wax Ngoto.
Kwa heri, kwa heri, kwa heri.
Ndiyo mke wangu, pole sana kwa matatizo yaliyokupata. Najua si kwa akili yako, sawa eh? Kwa hiyo mimi nimeona, nimezunguka, ni tatizo gani, nimechunguza, nimeenda sehemu ya kwenda kwenda, lakini nimekuta matatizo haya sio wewe, ili ilikuwa si akili yako. Nimeenda sehemu nilizokwenda mwenyewe, nikaambiwa kwamba wewe kulikuwa kuna majambo yamefanyika. Jinsi ilivyokuwa nimekwenda nikaambiwa kwamba ilikuwa hivi.
Nataka nikuagize. Nitakupa milioni 5.
Eh?
Hey. Nitakupa milioni 5 ili unifanyie kazi yangu.
Kazi gani hiyo bwana shemeji?
Nataka unichukulie dada yako kule alikokuwa kwa mume wake, uniletee.
Bwana shemeji, hiyo ni kazi ngumu sana.
Penye pesa hakuna ugumu.
Sawa shemeji, basi mimi nitajitahidi. Kama nikifanikiwa tutajua, ngoja niangalie.
Sio kama utafanikiwa. Usikubali hivi hivi. Sio kama utafanikiwa. Sema nafanikiwa. Pesa iko wazi wazi. Milioni 5.
Mimi nitajitahidi.
Basi nashukuru sana shemeji.
Asante.
Jitahidi sana.
Kwa hiyo ndio hivyo mke wangu.
Ha?
Ndio.
Kaka yangu mwenyewe ananifanyia mimi vitu kama hivi.
Huwezi amini.
Alafu anajifanya hajui kitu.
Ndio. Anajifanya chizi.
Nasema hivi, mimi sikubali na mimi nitamuonesha kama alivyofanya yeye.
Hata mimi sikubali. Sikubali kabisa kabisa. Kama ni pesa angesema, njaa ndio inomsumbua. Mimi ningempa.
Shida, yani mume wangu kanivuruga, simuelewi kabisa, amebadilika, amenisaliti. Yaani kwa kuwa nimembembeleza, nimechoka. Yaani nataka umfanyie kitu ajue kwamba mimi ni nani na nimekasirika na dunia nzima wajue.
Ndiyo. Unataka tumuue au unataka tumfanye nini?
Hapana, usimuue mganga. Yaani mimi nataka umfanyie kitu, yani umkomeshe.
Hey, kaka, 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 kaka. Vipi? Eh? Nini tena jamani, mbona maajabu sielewi mwenzenu? Eh? Vipi kwani? Mbona kama uchawi mambo yenyewe ghafla tu hivi? Eh? Jamani, nasema hivi sikubali. Twende kwa mganga mdogo wangu. Nasema hivi sikubali. Sikubali nasema. Sikubali. Jikaze kaka.
Unajua wewe, lakini mimi mpaka kesho sikubali mpaka nimpate mke wangu.
Ndio. Sasa nimekuelewa. Nitamfanyia kitu mbaya ambacho hajawahi kuona duniani.
Sawa sawa.
Sawa?
Sawa.
Sasa niachie mimi.
Sawa sawa.
Kaka, naona tu tuombe dua, Mwenyezi Mungu mwenyewe atakufanyia wepesi, maana yake dua ni tiba. Nimeshangaika sana hospitali, lakini Mwenyezi Mungu mwenyewe aliamrisha kwamba dua inaweza ni tiba.
Sawa.
Naomba tufanye tu dua.
Sawa dadangu.
Haya, ngoja niyasomee haya maji utakunywa. Na auzu billahi minashaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Amina. Mwenyezi Mungu, naomba nimpe kaka yangu maji haya yawe tiba. Nimeombea manake dua ni tiba. Mwenyezi Mungu apone kaka yangu kwa uwezo wako. Na
Sasa hivi.
Mwenyezi Mungu atakufanyia wepesi.
Inshallah, amini. Nashukuru sana dada.
Hakuna linaloshindikana mbele ya Mwenyezi Mungu.
Alhamdulillah. Asante dadangu. Asante sana.
Utapona kaka yangu kwa uwezo wake.
Asante sana dada yangu.
Hakuna anachoshinda Mwenyezi Mungu.
Asante sana dada yangu.
Kichwa kinamuuma, nalalamika kichwa kama hivyo hali yake unavyoiona, kichwa kinamuuma. Kwa hivyo tumekuja hapa na kuomba umsaidie apate kupona hichi kichwa chake kinamuuma sana. Aweze kupata nafuu.
Sawa. Sawa, nimekusikia. Hamna atakaloshindikana. Na mimi huyu namfahamu, namjua vizuri. Hili jambo alishindikani, linawezekana. Nakungojea hapa nimsaidie.
Haya.
Mwenyezi Mungu, tunakuomba.
Amin.
Huyu bwana, huyu kiumbe, muondoshee matatizo yake yote.
Amin. Amin.
Tunakuomba nijalie huyu kiumbe matatizo yake yote yaliokuwa kwenye kichwa yatoke.
Amin.
Kama ni jini, kama ni shetani, yote yatoke.
Amin.
Kama katupiwa, kama yametokea tu, yote yatoke.
Amin.
Utusaidie huyu kiumbe matatizo yake yote yaondoke.
Amin. Amin. Mtaalamu, tunashukuru sana.
Asante sana.
Tunashukuru sana. Sadaka yetu tunaiweka wapi?
Sadaka
Mimi nashukuru tabibu kwa jinsi ulivyonisaidia. Mimi sasa hivi mzima wa afya, lakini ninachosema sikubali kabisa kabisa.
Sawa
Nataka hili jambo na yeye umfanyie huyu aliyenifanyia mimi hivi. Wako mmoja, wako wawili, wako 100, uwafanyie. Najua wewe hushindwi.
sawa sawa.
Asante sana.
Hamna linaloshindikana. Mimi nitaifanya hiyo kazi. Nitafanya kila kitu.
Asante sana. Nitashukuru. Kwa hiyo sisi tutaondoka, tutakuachia hiyo kazi.
Sawa sawa. Sawa sawa, kazi itafanyika.
Sioni, sioni.
Subiri basi kwanza, usio na wasiwasi.
Sioni.
Uone vipi?
Sioni kabisa.
Subiri kwanza, subiri.
Mimi sioni. Unaona?
Subiri.
Sikuoni.
Uone?
Uko wapi?
Sijui tena matatizo gani tena jamani.
Jamani, nipeleke kule ulikonipeleka siku ile.
Subiri basi nikupeleke kule tulikwenda kwa yule mwalimu.
Aya, twende.
Subiri basi. Subiri. Basi twende kwa yule mwalimu.
Aya, aya.
Subiri. Subiri kwanza, nenda nikachukua hela.
Aya, nenda.
Subiri.
Nenda haraka. Jamani. Mke wangu njoo basi.
Jamani.
Wewe
Nikuone bwana.
sasa leo nimekuja kuvunja undugu.
Na mimi ndugu sitaki tena.
Tena wewe ni kwa sababu ni mnafiki. Sasa nakwambia najua.
Jamani. Sasa jamani, yani hakuna tena raha jamani. Jamani.
Matatizo yote nimesababisha mimi.
Eh?
Usaliti sio mzuri.
Kwa hiyo msikubali tena wanaume wenzangu kusaliti wanawake wa watu. Kwa hiyo mambo yote yaliyotokea haya ni kwa sababu ya usaliti. Jamani, usaliti si mzuri. Lakini da, mimi sikubali. Sikubali kabisa.